Vyanzo vya ndani ya mapato kama mnavyofahamu, sisi tuna cash cow wetu. Kuna waliosoma marketing wanafahamu ile Ansoff matrix lile, kuna cash nini dog, kuna na cow, cash cow, kuna na wengine. Kwa hiyo sisi Sabasaba ni cash cow wetu kati ya vyanzo vya mapato. Tunavyo vingine vidogo vidogo, lakini Sabasaba ni chanzo kikuu cha mapato. Sisi hatuna OC, lakini tunajiendesha kwa vyanzo hivyo vidogo vidogo mbalimbali vya mapato. Tumebuni katika kuandika pepa hizo, tafiti, advocacy, tuna hivyo vyanzo vya mapato. Alafu pia katika kipindi cha miaka 5 TanTrade ilipanga ukusanyaji wa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 52, lakini tumefanikiwa asilimia 76, bilioni 40. Kwa hiyo hiyo ni hatua nzuri sana. Na kama nilivyovitaja kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini hili diagram nimeona muhimu matrix hii kuileta ya mapato yetu kwa miaka 5, makisio na halisi tulichokipata na asilimia inavyoonyesha. Mwaka 21 22 hapo ukiangalia utaona kuna chanzo kina 119.2. Hiyo ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna carry forward ya pia kulikuwa kuna Expo 2020 Dubai, kulikuwa kuna fedha ya carry forward tulizipeleka hapo katika kuzifanyia malipo, na kwa kuwa zilichelewa na tuliomba kibali kupitia msajili wa hazina. Gawio la mapato katika mfuko mkuu wa serikali kama nilivyosema, hii CF, ambapo sisi kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu tumeweza kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali kwa asilimia hizo kutoka asilimia 17, 11 kulingana na uwezo wetu tunaupata, lakini hatukuwahi kusita kuchangia mfuko mkuu wa serikali. Mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, tumeratibu matukio mbalimbali ikiwemo program za utafiti, na sasa hivi kuna utafiti katika maeneo ya cross border tunafanya program za utafiti, tunafanya makongamano, misafara ya kibiashara hii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini misafara ya kibiashara ambayo pia tunakwenda vile strategically, kwa mfano kinchi, pamoja na maonesho na mikutano ya kuunganisha wazalishaji na wanunuzi. Matukio hayo kwa mfano tulifanya katika nchi na masoko, tumetarget hayo masoko kama nilivyosema, kulingana na intelijensia inatuambia nini. Tumeshafanya Kenya, Uturuki, Komoro, Saudi Arabia, Oman, DRC Congo. Ilikuwa ni muhimu sana sisi kama Tanzania kwenda Congo. Sudani ya Kusini pia ilikuwa ni muhimu sana sisi kama Tanzania kwenda kule, kwa sababu Watanzania wanaamini kwamba kule vita vita vita, lakini kule kuna fursa, kuna sehemu inakuwa ina challenge na opportunity. Kuna opportunity kubwa kuliko ile taarifa ya vita tunaisikia. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana na tunafanya vizuri. Afrika ya Kusini, Malawi pia. Kwa hiyo hizo ndo nchi ambazo tulokwenda, lakini upande wa pili utaona jumla ya kampuni ambazo zilokwenda ni hizo hapo 54, kuna 50, 15, 9 mpaka 150 Malawi. Lakini mazao ya kipaumbele utaona nyingi ni bidhaa za kilimo. Kwa hiyo tunafanya uzuri sana katika maeneo ya bidhaa za kilimo.